Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina kero, nimedhulumiwa pesa zangu.
Twende moja kwa moja. Umedhulumiwa na nani?
Nimedhulumiwa pesa zangu na mtendaji wa kata ya Kabasa.
Mtendaji wa kata ya Kabasa. Mtendaji yupo? Mtendaji kata ya Kabasa.
Nilimuuzia matini kwa kujengea
Njoo, njoo. Kujengea nini?
kichomea taka cha zahanati ya Kung'ombe
Incinerator.
thamani ya 300,000, matofali, mchanga na mawe toka Januari, na nimemuuzia kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule, lakini leo tangu Januari, leo ni mwezi wa 6, nimekuwa nafuatilia kila siku, majibu siyapati, mpaka napompigia simu hapokei.
Material. Tangu Januari. Ikoje hiyo? Huyu hapa. Ngoja atupe majibu, mpe mic.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Huyu ni mkazi wa mtaa wa Kung'ombe. Na mtaa wa Kung'ombe tulikuwa na ujenzi wa zahanati ya mtaa. Hivyo sasa madai yanayosema ni kweli 320,000 ambayo ilipitia kwa mzabuni Fred Mgema, sio yeye anayepaswa kudai. Yeye kama ni kudai, hamdai mtendaji wa kata ya Kabasa, hamdai Fred Mgema ambaye alikuwa ni mzabuni.
Kwa hiyo alishalipwa.
Fred Mgema huyo alishalipwa na alikuwa anadaiwa na TRA. Kwa hiyo hayo malipo yalifanyika kupitia ofisi ya mkurugenzi, na ofisi ya mkurugenzi pia ilipokea malalamiko ya huyo mwananchi na akakubali kwamba Fred Mgema anadaiwa na TRA. Atakapokuwa amemaliza malipo ya TRA hayo, malipo yako hayo utalipwa, utachukua pesa yako kwa Fred Mgema, sio mtendaji wa kata ya Kabasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo wewe unamdai huyo nani, Mgema?
Mi material nilimpatia mtendaji wa kata Mgema, simfahamu.
Huyo Mgema ametoka wapi wakati yeye amfahamu bwana?
Mgema huyo ni mzabuni aliyokuwa anasambaza vifaa vya ujenzi kwenye hiyo zahanati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sasa yeye anakuambia amfahamu, alikuletea wewe.
Ni kwa vile
Wewe ndio ulitoa oda.
mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi iliyokuwa inasimamia ujenzi pale.
Sawa, sasa ni ujenzi wa
Mkoa, ni kweli fedha hizo zinadaiwa na mzabuni ambaye mtendaji wa kata amemtaja. Kwa hiyo
anadaiwa mzabuni au mzabuni anadai?
mzabuni anadai,
Anawadai nyie.
lakini huyo mzabuni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulipata barua kutoka TRA haruhusiwi kulipa kwa sababu anadaiwa na TRA. Ndiyo,
Fedha zake zipo.
fedha zake zipo, lakini hatutakiwi kumlipa kwa sababu anadaiwa na TRA. Yeah.
Tangu Januari.
Toka Januari ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Tangu Januari, huu ni mwezi wa 6 tunamaliza.
Ndio.
TRA ni wa hapa hapa Bunda, Mara au wapi?
Mheshimiwa, akaunti hiyo haitakiwi kulipwa. Hiyo akaunti ya mzabuni haitakiwi kulipwa.
Kwa hiyo wame freeze account.
Ndio, haitakiwi kulipwa hiyo akaunti.
Mmewajulisha kwamba kuna watu wa huduma ambao alifanya nao kazi wanatakiwa
Wasilipwe.
kupata.
Ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulitoa taarifa hizo kwa watendaji wa kata, shule na taasisi zote ambazo ziko chini ya halmashauri.
Kwa hiyo ni watu wengi wanaomdai, sio waliotoa huduma kwake. Anyway, ili tulimalize. Wewe ulimpelekea huyu bwana materials, ndio? Yeye ndiye alimtafuta huyo mzabuni. Jumatatu mpeni hela yake. Yeye hamjui huyo mzabuni. Jumatatu mumlipe. Nenda kule muwasiliane. Nyie ndo mnamjua huyo mzabuni.
Kwa majina naitwa Asaf Ernest Owiti, mwenyekiti wa mtaa wa Tamau, kata ya Nyatwali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilipenda tu nijue kwamba wananchi wangu wa kata ya Nyatwali, serikali ina mpango gani? Na kama serikali ina mpango wa kuwalipa wale wananchi wa kata ya Nyatwali, kwa kuwa wako hapa, tungependa kujua kwamba ni lini wanalipwa, Na kama zoezi hili halipo, tuniomba serikali iseme kwamba imesitisha hili zoezi ili tuweze kuendelea na maendeleo yetu.
Watu wa Nyatwali wako hapa? Mpo? Ngoja nilijibu kabisa hili. Mmeshatoa fedha zenu. Mmesha Nani walikuwa wanakuja ofisini kwangu? Tulikuwa tunalifuatilia hili swala kwa muda mrefu sana.
Mimi nani?
Swala la malipo ya fidia ya watu wa Nyatwali.
Na mimi pia nilikuja ile muda mrefu.
Niliwaambia kuwa serikali itawalipa kabla ya mwaka huu wa fedha kupita. Serikali imeshatoa hizo fedha kwa maana ya hazina. Wameshapewa maliasili, maliasili nao wameshawapelekea TANAPA. Wakati wowote wiki ijayo mtaona vitu kwenye akaunti zenu. Imetolewa hela bwana. Malipo yenu tayari, tumeshamaliza hilo.
Asante. Asante. Asante.
Hilo ni moja.
Ndio.
Sasa nitumie tu pia fursa hii kwa sababu umelileta swala la Nyatwali hapa. Nyie mnatakiwa kuhama ili muachie yale maeneo kwa ajili ya kuendeleza hifadhi, na mnatakiwa muhamie maeneo mbalimbali mtakayopenda. Sasa hizo fedha mkizipokea, sijui wiki ijayo, sijui inayofuata, lakini hela ipo tayari. Mkizipata, nawapa ushauri, kwanza msizione ni nyingi, mkae kama familia, mpange pamoja, mnanunua wapi, mnanunua nini, na muweke mikakati ya pamoja, ili mkitoka hapo, mkishazichukua msije mkadondoka tena. Iwe mnyanyuke vizuri. Lakini hapo hapo natoa maagizo kwa halmashauri zote mbili. Halmashauri zote mbili za wilaya ya Bunda, mtenge maeneo maalum ya kuwapatia viwanja wananchi wa Nyatwali kwa gharama nafuu. Mtenge maeneo maalum ya kuwapatia au kuwauzia viwanja wananchi wanaotoka Nyatwali kwa gharama nafuu. Zoezi hilo lianze wiki ijayo. Nitumie pia hadhara hii kuagiza mfanye vikao vya madiwani siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne mfanye vikao na madiwani wenu, mjadili hili swala, mtafute maeneo myatenge kwa ajili ya wananchi wanaotoka Nyatwali wapate maeneo kwa gharama nafuu. Wiki ijayo mpaka tunafika Ijumaa tuwe na majibu ni maeneo gani, nipate taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ijumaa nipate taarifa ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wananchi wa Nyatwali. Asante.
Asante.
Ule mfuko ambao serikali inasema wajawazito na watoto wanatibiwa bure, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini baadhi ya hospitali za hapa Bunda unapoenda na mzazi kujifungua hata gloves zinakosa, wanakuambia kanunue. Na ukienda na mtoto mdogo ambaye anatibiwa kwa dawa zile ambazo hospitali serikali inasema mtoto mdogo atibiwe chini ya miaka 5, wanakuambia kanunue, hapa hazipo. Sasa sijajua tunafanyeje, Mkuu wa Mkoa Mara.
RMO, RMO, TMO na waomba hapa. Likoje bwana? Wape mai.
Niseme hili, wananchi wengi ni kweli wanalilalamikia. Utaratibu wa matibabu ni kweli mama mjamzito anatakiwa atibiwe bure, watoto chini ya miaka 5 anatakiwa atibiwe bure, Changamoto iliyopo ni watumishi tulio nao. Watumishi tulio nao wengine si waaminifu, kwa sababu mgonjwa anapofika pale wakati anatibiwa, wananchi hawa, mimi ni kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wananchi wanapofanyiwa tukio hili, eneo la tukio pale hospitalini, waweze kuwasiliana na sisi viongozi ili tuweze kudhibiti hili swala.
Sikilizeni basi, tutulie bwana, tutulie kabisa, tutulie. Aha.
Kwa hiyo swala hili la watoto na wakina mama wajawazito pia na wazee, niongeze na wazee, kwamba wanapofanyiwa tukio kama hili watoe taarifa wakati wanapewa huduma hii. Naweza nikasema kwa namna hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ili swala nilipata pia Butiama. Kulikuwa na malalamiko kama hayo. RMO, hebu tusaidie likoje hili?
Kwa sera na taratibu ni kwamba kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 pamoja na wazee wasiokuwa na uwezo wanatakiwa kupewa huduma bila kutoa malipo, kwa sababu basket funding kwa ajili ya kusaidia kugharimia yale malipo. Na tumeweka huo utaratibu na tunaendelea kuutangaza na kutoa, tumeweka namba za viongozi kwenye vituo vyote ili watumishi wale wachache ambao hawafuati utaratibu basi waweze kutoa taarifa na waweze kushughulikiwa.
Kuna wanaosema wanapewa paka risiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo risiti sasa ndio tunazihitaji sisi viongozi ili tuzitumie kwa hao watumishi ambao si waaminifu.
Agizo sasa.
Ndio.
Huduma ya mama na mtoto ni bure kwenye hospitali zote za serikali na ibaki kuwa hivyo na si vinginevyo.
Ni bure. Ndio. Ndio.
Wananchi wote wapate hiyo huduma bure kama sera inavyotaka.
Ndio.
Nikutake RMO watumie wakuu wa tiba kwenye wilaya zote kusimamia zoezi hilo. Sipendi kusikia malalamiko hayo hayo. Butiama nilipata hiyo concern, nikatoa maelekezo, walifata, wengine hawakufuata. Na mimi nilishtukiza, nilienda hospitali pale nikakuta kuna mtu alichajiwa, nikasema arudishiwe fedha zake. Sasa nawataka nyie kwenda kusimamia sera hiyo ya serikali, muhakikishe wananchi wanapata huduma bure kama serikali ilivyokusudia na si vinginevyo.
Ndio Mheshimiwa.
Na hao wafanyakazi wasiokuwa waadilifu wachukuliwe hatua.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nitakuja karibu kulifuatilia.
Ndio.
Asante. Ukapewa na risiti, tena udai risiti. Ukishapewa na hiyo risiti, fika kwa mkuu wa tiba wa wilaya, wamwambie hii hapa nimedaiwa, alafu we will take it from there.
Mnamo 2022 kulitokea dharura la ugonjwa wa Ebola, na ule ugonjwa nilishiriki, yani tulishiriki pamoja na wenzangu, japo wenzangu hawapo hapa, ila wapo sehemu mbalimbali hapa hapa Bunda. Lile zoezi, mkuu wa mkoa, tulipokuwa tunalisimamia, tulisimamia kama walinzi, na zoezi lilipokuwa linaisha tulikuwa tuna saini kwa kila siku. Tuliambiwa kwamba baada ya zoezi kuisha tutalipwa.
Zoezi gani?
Zoezi la upimaji wa Ebola,
Kupima Ebola.
yeah, 2022 ilianza mwezi wa 10 tukamaliza mwezi wa pili 2023.
Aha.
Tulipomaliza
Hamkulipwa.
Hatukulipwa mpaka hapo. Na baada
Mlikuwa mnafanya hilo zoezi wapi?
tulikuwa tunalifanya Rubana
Rubana, hapa Mara, Bunda.
hapa Bunda pale juu.
Aha.
Tulipo nanili tulienda moja kwa moja.
Mlikuwa mnafanya na nani? TMO?
TMO alituma watumishi wake, sio yeye mwenyewe.
Njoo bwana.
Tulipomaliza tukakaa muda mrefu.
Ngoja tumsikie TMO.
Yuko sahihi. Ni kwamba serikali ilipopata janga hili la Ebola, ile mikoa ambayo iko pembezoni mwa nchi ikiwepo na Mara, ni kweli tulielekezwa na Wizara ya Afya kusimamia kupima watu wote wanaoingia na kutoka. Ni kweli kazi hii ilifanywa na watumishi wa afya tuliowateua, lakini pia ilifanywa na hawa walinzi ili kusaidia kushusha abiria kwenye magari na hata wale waenda kwa miguu ili waweze kupimwa wasije wakaleta madhara katika halmashauri yetu. Ni kweli tuliwatambua, na fedha hizi tuliahidiwa na Wizara ya Afya kwamba zitaletwa na zikisimamiwa na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Ni kweli tuliomba kwamba tuletewe fedha hizo tulipe wale watu wote waliofanya kazi hizi, wakiwemo watumishi wa afya, lakini pia na hawa ambao walikuwa wanatusaidia. Ni kweli mpaka sasa wizara haikuwahi kuleta fedha hizi, na swala hili lilifika mpaka kwa DAS, na majibu haya yanayotoa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio ambayo niliyatoa pia kwa DAS, na alisaidia, tuliandika barua kutoa taarifa hii kwamba watu hawa wanahitaji fedha zao. Kwa hiyo tunasubiri Wizara ya Afya ikileta fedha hizo, watu hao watalipwa na wote wanatambulika waliofanya kazi hii. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
2000
Anaitwa Hamisi Amos Gehonde. Kero yangu hapa stendi hatuna choo, tunakula tunashiba, hatuna choo. Langu ndilo hilo.
stendi.
Stendi hapa hapa tunapokaa hatuna choo. Hiki kuna biashara tunafanya, hatuna choo. Na ushuru pale getini unalipa, gari ndogo 1000, bajaji wanalipa. Yaani hatuna choo hapa stendi na watu tunakula tunashiba.
Fu. Lazima patakuwa na kagharama fulani kwa sababu kinatakiwa kifanyiwe usafi, panatakiwa yawekwe madawa mle ambayo ni kagharama fulani kale. Katakuwepo.